Yes, karibuni tena kwa another episode ya Odava Show. Watu wa YouTube manzee, asanteni kwanza sana kwa support mnatupatia hapo YouTube. Watu wa Instagram manzee, ni follow me, follow me, follow me, follow me hapo Instagram @OdavaShow, Twitter @OdavaShow, Facebook @OdavaShow. Na leo tuko hapa na guest manzee, sijui hii story itakuwaje, but nataka muwasikie manzee. Karibuni manzee kwa show.
Asante. Asante Odava.
Manzee, ule msee hakujui na watch hii show saa hii, hebu ji introducing.
Oh. Mimi kwa majina mimi naitwa Stephen Magairu.
Steven Magairu.
Stephen Magairu. Stephen Magairu.
Yeah.
Mi naitwa Ann Nyambura.
Ann Nyambura.
Ann Nyambura.
Anachiki ase hawako na story ingine refu manzee. Sasa nataka muwasikize tu venye nilimit nao hawatuambie. First nilikuwa nini juzi tao nika na nyinyi ilikuwaje?
Mm. So, first of all, place yenye tulikuwa tumefika, tulikuwa stranded sana. Na tulikuwa tunatafuta temple Illuminati ndio twende tuombe. Na tulipokuwa tukiitafuta tulikuwa tunashindwa tuulize nani. Tukienda kuuliza mtu, yani tukienda kuuliza mtu fulani, kitu inaniambia hapana. Nikikunja kidole nitengeze 666 inaniambia hapana, si huyo mtu. Sasa vile tulifika hapo bridge, hapo ndio sasa tukakuona. Actually ana kaniambia tuulize ule, ingawa nilikuwa 50-50, lakini mwisho nikaona sawa basi acha tukuulize. Hapo ndio sasa tukameet na sasa ndio nikakuuliza kwa temple iko ya Illuminati.
So kwa watu wote wenye walikuwa hapo hivyo kwa bridge, uliona tu mimi ndo kama uniulize kwani anaka Illuminati nini?
Si hivyo, unajua sisi tulikuwa kwa flyover. Sasa ni ile tunashindwa. Okay, ni watu wengi sana wanapita. But unaona siwezi enda ukiuliza ati ukipata mzae unamuuliza, ukipata nani unamuuliza, unaona? So tukakaa hapo, tuka load load, then tukaona okay, nikaambia Steve ule boy pale maybe anaweza tusaidia. So nikamwambia tuende tumuulize, maybe anaweza kuwa na idea juu anakaa hadi ni msee wa around. Sasa ndo tukamuuliza.
First
As in hisia zilikataa.
sia
Hisia zilikataa tuulize mtu mwingine.
Zilikuwa zinakata.
ebu ambieni hawa viewers ile story mlikuwa mkiniambia.
Actually, story yenyewe ni ndefu na venye ilianza ni ati nilikuwa nishaingia ndani
Ulikuwa ushaingia.
ndani ndani, na ndio ikuwe ni hivyo, ni ile yenye hata nilikuwa nimefika mahali sasa naweza omba before nitoke kwenye niko, nikitembea nikiomba venye nitaomba nisipatane, ni hata nipatane na mtu mwenye najua ataniona hata ni recognize. Niyo mi nimejionea pia.
So sahii wewe uko kwa Illuminati.
Ehe. Na ni ile hata naomba ninaoiomba naomba na naomba na che naomba itafanyika.
Itafanyika.
Lakini sasa usipokuwa na ile roho utaona, utaogopa kwa chenye itafanyika, lakini inafanyika. Kwa mfano juzi nilikuwa natembea, unaona unaweza patana na mtu anakujua lakini anashindwa hata kuongea, ni kama hajakuwa, lakini unamjua juu umeomba ukue uko hapo kwa mwili, lakini spirit na hisia zako ni kazi.
High school mmeenda wapi? Steve?
Mi nimesomea Nesta, Anesta High School Aneta, iko Nakuru.
Nesta. Nesta iko wapi? Nakuru. Na wewe Ann?
Nimesomea Gatura Girls.
Gatura Girls.
Iko Murang'a, Gatanga.
Home ni wapi?
Kwetu ni Kiambu.
Kiambu. Kiambu wapi? Kiambu ni kubwa.
Kiambu town.
Kiambu town. Steve, unaishi wapi?
Mi personally lakini nilikuwa nakaa na shosho yangu Kiambu pia. Yeah.
Nilikuwa naishi na shosho yangu Kiambu.
Na niki meet na nyinyi mlikuwa mnakaa wapi? Before ni meet na nyinyi.
Hatukuwa na place ya kukaa.
Au kwa place kwa kukaa?
Hatukuwa place ya kukaa. That's why before to meet, nilikuwa nakaa kwa lodging.
Kwa lodging.
Pesa zenye nilikuwa na tulipata za kukaa lodging ni zenye niliomba, zenye huwa naomba, chenye huwa naomba. Zikatupea hizo do.
Uliomba watu wa Illuminati?
Nikaomba na nikapata za lodging hiyo siku. Na za kukula.
Ukaomba aje? Hebu elezea wase aje.
Miche nilifanya ni nikiasha mishumaa, nikitengeza pyramid na circle. Pyramid na circle na kando sita, tatu white, tatu red. Naomba. Naitisha che sasa nataka. Nitapewa che nataka. Vile nitapewa sasa, hapo ndio sasa mysterious, lakini nitakuwa na che naomba.
Wase, mnajua nimehost hawa kwa hao yangu 2 days. So nashindwa wase wako Illuminati na nilikuwa na nao kwa hao. Imagine manzi, hata ikiwa ni wewe wase, hawa wase wako Illuminati na nilikuwa na dozi nao kwa hao 2 days. Manze, ebu aniambieni hapo hivyo down ku comment hapo chini manze, uniambie ingekuwa ni wewe ungeduaje wase. Steve, ni shida gani hii umeona? Cause uko 19, right?
Niko 19.
Ndio wewe anko 18.
18.
Ni shida gani umeona hadi mkamua mujoin hii stuff?
Personally, chenye naweza sema ni ati kitambo, that is, nilikuwa naamini Mungu, that is. Na nilikuwa Catholic.
Catholic.
Catholic na nilikuwa na serve hadi altar serve. Lakini ikafika mahali
Ngoja, ulikuwa nini?
nilikuwa altar boy.
Ulikuwa una inaitwaje hii job?
Sawa.
Ni kuserve.
Nilikuwa na serve altar ya Catholic. Sasa nikiserve ni ile naomba. Na nikiomba bado like unajua kwa sasa nilikuwa place nilikuwa nimefika ni ile nataka job, unaona? Nataka do, nataka place ya kukaa. Nataka kuweka mrembo wangu vizuri, unaona? Sasa ikafika mahali
Huyu ni mtu wako? Huyu ni mtu wako, huyu dem. Ann. Alafu
Sasa nikafika mahali nikaona kuomba omba omba na hakuna kitu inafanyika, nikaona ni change belief. Nika change belief. Na kusema kweli mi sikuona venye imeni let down. Sijui kama ni venye ni siku za kwanza ama ni nini. But nilikuwa naomba nilikuwa pata. Unaona? Nguvu zenye nilikuwa nataka nilikuwa napata.
Ann.
Yes.
Manze, wewe ni dem mrembo hapa. Leo nimekuwa na Ann Tao bado, tumekuwa na huyu na Steve Tao. Na nilikuwa na yeye anatembea hivi. Wanaume hapo nje manze. Wananiita tu Odava, niachie huyo. Odava, niachie huyo. Ni manze, ni tafu gani ili kuingia ukasema acha ni join Illuminati?
Okay. Mimi, but okay, sikuwa ni join at first. Then Steve akakuja akaniambia there is this thing ya Illuminati na nilikuwa nimeisikia before, unaona? And nikamuuliza, "What about this Illuminati?" Akaniambia unapata do, okay, free money. Unakuwa na do,
Illuminati wanakupatia free money.
Not that free obvious, lazima kuna zile vitu utajinyima. So since tumeishi na yeye, tumeishi kujuana, pia mi nilikuwa wa church, okay, Christian, nilikuwa naenda Word of Faith. So Sitamwacha hivyo, as in nianze kumwambia hizi ni vitu gani umeanza, ati sitaki stori zako juu umeanza hivi.
Yeah.
Nikasema liwe liwalo, tutaingia na ye na niingie. If unaingia mimi naingia.
So hiyo ni
Kama yes, nikamwambia kama okay, kaa tunapigwa risasi, tunapigwa si wawili, tunapigwa si wawili. So nikatake hiyo risk, akanisaidia kuingia, tukaingia sisi wawili. Yes.
wa. So ni love ili make majoin.
Yes.
Si nini shida.
Personally sio shida.
Si shida.
Yes.
Ni love.
Yes.
Steve ni shida.
Sana.
Steve uko msee anaingiaje Illuminati? Wewe ulimitaja tu Illuminati. Hiyo kitu ni haiwezekani. Ulimitaja tu Illuminati wewe.
Reason as to why watu wanasema haiwezekani kwa sababu hawajafika hadi hapo kwa kuingia. Na ndio uisikie lazima ukuwe umeingia. Umeelewa? Ndio uisikie lazima, as in stage zenye mimi nilifuata, process yenye mimi nilitake. Actually nilikuwa nasoma shule inaitwa Nesta, ni national, ni kubwa sana, ni shule kubwa.
Nesta Nakuru, umenabiko Nakuru.
Anesta, Nakuru, iko Nakuru.
Yeah.
Ni national na watu most maboy wenye tulikuwa juu ni boys school wenye tulikuwa tunasoma nao, mapero wao pesa ilikuwa inatoka hapo. Kwa hivyo mi kupata link ya kuingia ilikuwa direct sana.
We ngoja. Ngoja. Nesta wazazi wanasoma watoto wanasoma Nesta, wazazi wao wana get do kutoka Illuminati.
As in wengi wao.
Walikuwa wengi wao, si wote, semi wote, they are most.
Wengi wao wanapata do huko.
Na mi sasa mi kupata link kwangu ilikuwa rahisi. Mi kwangu kuingia ilikuwa rahisi.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Lakini sasa ndio niingie nika take time wanikubali. Juu ni kama chama. Kwa hivyo ni kama chama. Mi nilipata tu message.
Wewe ulipata message kwa simu?
Nilipata message kwa simu ya members most. Yaani wameni vie in.
Yeah. Yeah.
Nikaenda consecration yangu.
Yeah.
Nikaenda consecration. Nikafanyia stuff zenye nilifanyiwa, nikawapa na nini na nini.
Nini hizo ulifanyiwa?
Kukata
Wapi?
mark. Mark ndio hii.
Unaona mark wase?
Ndio hii mark.
Oya?
Kukata na kaskape.
Na wembe.
Scalpel, acha scalpel, scalpel iko na kichwa ya sika, simba, sika, buffalo.
Skape. Ya ule msee anakuanga na pembe.
Ako na kichwa mwenye ako na mwili ya binadamu lakini kichwa ya mbuzi na miguu ya mbuzi.
Na wewe
Baphomet.
I miss Jateki.
Huyu hajateke huko.
wewe
Mimi paso venye saa mimi niliingia, venye mimi niliambiwa ni mimi ndiye nafaa kumwombea huyu.
wewe ndo unafaa umuombe. Umuombe nini?
Chenye nataka, chenye atata yeye, azini yeye asiombe huko.
Yeye asiombe.
Asiombe huko.
Ase.
Unajua yeye hafai kuomba huko. Tena kitu kingine ni kwenye ilikuwa imefika siku anafaa kumwacha nyuma.
Eh.
Na nilikuambia hadi leo. Vile tulikuwa tunatembea nikakwambia
Unajua huu boy leo huu dem alikuwa bampa naye nashindwa. Ni kwa nini hamwachi nyuma? Manzi, wako tu hapa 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 hapa, nashindwa ni kwa nini? Ni hiyo staff kumbe.
Joseph S. Hakuna vile nafaa saa kumwacha nyuma.
Haufai kumwacha nyuma. Oye, waache bana.
Personally, chenye nilikuwa hata nilikuwa nimepewa ni ati nilikuwa nimebaki na weeks 2.
Weeks mbili ya
Ya kufanya chenye nilikuwa nafaa kufanya.
ufanye nini?
Personally nilikuwa nimetake off zangu.
Eh?
So like nilikuwa nipewe nitoe damu for check ama ni register na pesa for check. So nilikuwa nitoe blood for check ama check for check. Na understand? Yeah? Kama ningetoa check, ningetoa registration ya 15,000. 15,000 for $2,000, equivalent to 20 million.
No, 200 million.
Kama 200 million.
200 million.
Yeah. Kama ningetoa damu, ni my check pay ingekuwa juu, ingekuwa $5,000.
So ukinini damu Hiyo damu ukitoa ndo una nini pesa.
Napata pesa. Naweza chagua nipate pesa kwa akaunti yangu, nipate pesa kwangu, na nikipata pesa kwangu hata ukiingia nyumba mbele yangu hautaziona. Mi nikizishika ndio sasa inakuwa pesa. Mi nitajua ziko. Nikishika hiyo elfu ndio itakuwa ni elfu. Sasa wewe ndio sasa utaona. Lakini kama sijaishika hutajua. Ama niweke ikue kwa account. Lakini sasa kama sina bank account itabidi niseme kwa nitazipata hapo. Mi nitazijua we kama utakuwa hapo, hata kama ni hii room kwa room yote tu.
Ule msee hayuko Illuminati.
Hayuko, Hauwezi, hujafika hapo huwezi ona. Actually nilikuwa niingie form 2 nikakataa. Nikakujua tena form 3 nikakataa. Nikakujua tena form 4, that was last year.
Na nani wewe anakukujia?
Nikakataa.
Nani akakujia? Sema, sema, sema tu, sema.
Agents wenye walitumwa, yeah.
Agent. Oh.
Yeah, wenye walitumwa form 4 nikakataa, that was last year. Nikamaliza KCSE last year. Then this year nikaingia.
Umeingia hii mwaka.
Hii mwaka nikaingia March.
Ya nini? Because of poor
Yeah. Poverty and desperate and wanting to get money.
Steve, unataka pesa.
Wanting to live a good life, as in kukaa maisha poa.
Unataka maisha poa.
Yeah, nilikuwa nimeona pia hiyo logic kwa sababu look at this, People wana struggle. People wana struggle bado. Na bado wanaamini huyu Mungu wenye watu wanaamini, si ndio? But then kuna mtu anaomba chenye anaomba na anatajirika. Anakaa maisha poa. Anaishi vizuri, analala vizuri, anakula vizuri. So nothing to lose. We only live once. Okay? We only live once. So ni vizuri kuishi sahi, hata nilikuwa nimesema better kuishi miaka 10 nzuri ya kuwa tajiri, then wanichukue wenye wananichukua. Ama niishi miaka yangu 6 vizuri, niwe tajiri, nikae vizuri, yani unaona maisha tu. Niendeshe gari nzuri, alafu yangu iishe hapo. Because tunaishi tu mara moja, unaona?
Ann, nikuulize. Nataka kuuliza nini Ann? Right, oh. Steve, sawa, nitakuuliza, nimesema nitakuuliza. Steve, unajua uko 19 years, ndio? 19 hizi years, ni shida gani hizo umepitia? Hadi ukasema I need to join this stuff.
Actually, personally mi shida nimepitia na shida yenye najua shida huwa inaanza mapema. Si ndio?
Uko na wazazi, right?
Shida huwa inaanza, yeah. Shida huwa inaanza mapema.
Yeah.
Na actually hata mimi mwenye alikuwa anani recruit, mwenye alikuwa ananifanyisha zote, mwenye alikuwa nipe pesa ni connect, mwenye alikuwa nipe chenye nahitaji, amekaa for 67 years. Aliingia akiwa 18.
Mwenye alikuwa anakupatia pesa amekuwa Illuminati.
For 67 years. This is the 67th year. From when he was 18 years. Si kijana, ni mzee, ni babu, ni mzee. Akona ni mzee, that is. Understand nikikwambia ni mzee. Ni mtu amekaa, ni mtu anajua, ni mtu ambaye tuna worship, tuna worship pamoja.
Na ashakuaje?
Umeniambia iko huyu mzee mwenye amekuwa akikupatia do na ni member.
Akinipea nguvu za inahitaji. Sitamuita ati mzee mzee, lakini ni mtu, ni bina, azini nguvu zenye ako nazo ni mzee, yes, katai na hiyo miaka. Lakini nguvu zenye ako nazo ni nyingi, unaelewa? Na anaweza jua penye niko akitaka, akiomba.
Anaweza jua pale huko.
Akienda temple atajua penye niko. Ehe. Juzi tu mi aliniambia hivi, nilikuwa Gachie. Unaona mtaa inaitwa Gachie? Akaniuliza ulikuwa unaenda, akaniuliza Gachie, juu alikuwa ananiambia usiku nisitoke. Sasa usiku akanipigia saa 2 simu.
Simu
Akanipigia simu, akaniambia
aje na hauna simu. Uliniambia hauna simu.
niliibiwa nikikuja Nairobi.
Oh.
Juzi ndio saa tupatane hiyo usiku ndio tulale lodge hapo.
Kwani huku ulosikia huo nini
Contact yake nani huyo?
asione Mwizi asione phone yako.
Nani huyo? Huyo?
Mwizi.
Sikuwa nimeomba hivyo.
Huko muomba mwizi.
Na mi sikuwa nimeomba mambo na wizi mimi juu mimi sikuwa najua.
Yeah.
Sasa usiku akanipigia akaniambia uko sawa? Eh, niko sawa sawa. Na mimi ndio naenda temple kuomba. Kama kuna shida ulikuwa unasumbuka leo niambie. Nikamwambia hapana, sawa, acha niende nione ndio nijue venye ulishi. Akanipigia usiku saa 7. Simu ikalia. Akaniuliza ulikuwa umeenda Gachie kwa nini, kufanya nini? Nikwambia usitoke. Yani kama sasa nikamuelezea nilikuwa na shughuli. Nilikuwa na shughuli za niko na za nilikuwa nazo.
Steve, nasikianga tu, sijui mimi sijui kwa siko Illuminati. Na watu wajue siko Illuminati. Nasikianga tu ukiingia mnachange jina. Is it true? Sasa jina lako ni gani?
Mimi yangu walinichange wakanipea Abdalla Lala, Abdalla Lala, L A L A R, alafu Stephen wakaichange ikakuwa Stefan.
Abdalla. Stefan.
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 Stefan Abdalla.
Wakaichange Abdalla Lala Stefan.
Na wewe ulipata jina gani?
Mi okay, unajua unaiphrase ni kama okay, sijaingia tivo sana. Huyu ni ameenda process mob, unaona? So mi bado nilikuwa kwa okay, tukitafuta nini temple tulikuwa tuende ndo nikuwe into it, yani ndani kabisa, ni change everything, nikuwe na code. But mi bado sija change jina. Huyu ni yeye alichange. Sasa ndo akapewa hiyo Abdalla Lala Stefan.
Abdalla Lala Stefan.
Stefan.
Hadi call. Unapewa hadi call.
Hadi call. Hadi call. Patiwa hadi call. Wazazi wenyu wako wapi? Wazazi wenyu wako wapi? Na kama mzazi anajua hii, first wazazi wenyu wanajua hii stuff?
Wangu hawajui.
Hawajui. Steve, wazazi wako wanajua uko Illuminati?
Wangu wanajua.
Wanajua.
Na hapo ndio sasa shida sasa ilitoka, kwa sababu mimi ndio wakae vizuri, ndio wasiumie, lazima ningewaondokea. Jua shajua.
So wazazi wako wanajua uko Illuminati.
Kwa hivyo walijua, walijua na
Na wazazi wako church ama pia wako church?
wako church, wako church. Na ndio mamangu akanipeleka kuombewa Gachie, alinipeleka Gachie kuombewa. Na sasa hapo vile sasa alinipeleka, mimi nilikuwa nishajua, nilijua na nikaongezwa nguvu na nikapewa. Kwa hivyo mi hata wangeomba
Mamako, ngoja, mamako alikupeleka Gachie ukaombewe kwa church ama huku hii side ingine?
Kwa church, kwa church.
Kwa church.
Lakini sasa hizi nguvu si nguvu ya uchawi, si nguvu yenye unaombewa mtu anaanguka.
Mungu ako na power. Mungu ako na power. Na Mungu anaweza change life yako.
Hiyo.
Sasa Mungu anaweza change life yako. Ni kweli, Mungu anaweza change life.
Acha nikwambie hivi, sikia. Kuchange kwenye imefika ni ngumu kiasi. Kwangu mi personally, kwangu kwanza kutoka sasa, kama mimi mwenyewe niliambiwa hivi, nitoke nisiwakaribie kwanza.
Kwako ni ngumu, si ndio?
Washajua, wacha kwanza kutulie. Wacha Abyss itulie.
Abyss. Hebu rudi nyuma, ati Abyss na kina nani?
Abyss ni mahali yani maovu yote hutokea. Kwa maana sasa ilikuwa kama vita. Kwa hivyo ndio kitu mbaya isiwafanyikie. Mtu asiende apate ajali agongwe na gari, asianguke akufe, asifanye nini, mysterious deaths that do occur.
Yeah.
In order for them to be safe, I had to sacrifice myself, niondoke, nianze life yangu.
But okay, for them hawange understand hivyo ati anawaondokea ndio wakuwe safe.
Yeah.
Wao kwao akili zao ziko hivi, oh Steve ni naughty, oh Steve, but mi Steve alikuja akani explain.
Yeah.
Actually alinitoa home. Akakuja akani explainia lazima nitoke home juu ya safety ya wazazi wangu, unaona? So mi nikamwambia unaenda wapi? Sasa ndo tukaweka akili zetu pamoja, Tukasema tutoke. Mi nikatoka kwetu wakati si ati kwetu kuna shida, by the way, hakuna.
Hamna shida kweli.
Kwetu hakuna shida yoyote.
Actually
Na nyinyi Steve, kuna nini kwenye shida?
Yeah. Alafu sasa sikia ni
Hamna shida kweli.
Hakuna, hakuna.
kuna huyu ananisupport, lakini
Mzazi wako sasa anajua uko wapi?
Reason yangu kuwa nje ni yeye.
Mzazi wako no, mzazi wako anajua sasa hivi uko wapi?
Hajui aje na nilitoka tu hivyo.
Ako wapi mzazi wako? Wazazi wako?
Ako home.
Home ni wapi?
Si nimekwambia Kiambu?
Kiambu, oh.
Eh.
mi personally hata before, unajua sahii kwenye brother yangu wako nilikuwa najua ataenda huko. Juu mimi nilikuwa nimeambiwa brother yako ataenda Gatundu. Mi nikiomba na ninajua Gatundu sasa kwa anti yangu.
Gatundu ni Kiambu bado.
Gatundu ni Kiambu, Gatundu South.
Eh, watu wa Kiambu iko shida pahali.
Mi nilikuwa najua. Unaona? Nilikuwa najua ataenda Gatundu.
Eh. Yeah.
Mamangu sasa kwenda ndio saa akaniambia, lakini mi nilikuwa nishaambiwa. Na nimeambiwa kwa nini? Ndio kama ilikuwa ni kafara nitoe, ilikuwa nitoe akiwa kwa njia. Ndio maana nikaambiwa mapema, brother yako atatakikana aende. Na mama yangu akaniambia ataenda, lakini sasa mimi akiniambia nilikuwa najua. Kwa hivyo sasa mimi nikakataa. Nikafunga. Nikasema hapana. Hakuna kwa anaweza enda. Hata akienda yeye alifika tu vizuri. Juu hawezi chukua mtu kama hujataka. For example, ninaweza hisia tu kama mtu yote amechukua ama nitahisia na nitajua amefanya venye sikutaka.
Sasa sio nikuulize. Umesema ume nini hii mwaka ni kujoin. Yeah? Umejoin Illuminati this year. Ni change gani umeona huko? Cause mimi naona nilimmeet na wewe ukaniambia venye huko life venye iko ni hard. Life gani imechange kutoka ujoin?
The reason as to why life haija change ni juu ya kitu moja.
Sorry, life.
Kuomba naweza omba nipewe chenye nataka, isipokuwa kitu moja. Wealth ndio siwezi pewa sasa. Sasa hicho naweza pewa tu ni power yenye nataka.
Wow.
Ya kwenda, sikia nikwambie. Acha nikwambie kitu moja, naweza pewa, yani naweza pewa tu courage yenye nataka.
Wow.
Ya kuface chenye nataka. Strength naweza pewa. Lakini wealth juu sija register na damu. Juu nilikataa. Na nikapewa wiki ngapi? Mbili. Ya kwanza silisha. Ya pili na sasa ndio hii ya tatu. Na nikawa nimetumiwa kadi ya red.
Na we iko change yoyote umeona? Na change yoyote umeona? Unajua tu ongeni true hapa.
Unajua, acha nianze hapa. Huyu alijoin mbele yangu hata venye sikuwa najua. Actually alikuja kuniambia juzi, hizi masiku, as in juzi juzi tu ndo ameishi huko na hajai niambia actually.
Hata unaona hata
Hivyo ngoja namalize.
So mi ndo akanichapia hiyo story. Though okay, si ati nilikuwa naisupport, unaona? But sasa sijui sikuwa nataka kumlose. Nikaona wacha ni actually nilimjoin juzi ndo nikamwambia basi nipeleke nikuwe into it, yani tukue, unaelewa kabisa sasa bas kabisa.
Mkwe church moja.
But saizi venye naweza sema sahi I'm not into it ati sana.
Mkwe oh.
Okay, mi hakuna kitu nimetia, as in hakuna anything nimechukua, unaona? Huyu ni yeye angeweza sema sasa huyu ni yako ndani kabisa. But si ati namwacha ati bado tuko, lakini mi bado
Lakini anikuulize, Steve ni boy mpoa, si ndio? Umempenda, umemlike, whatever, ni kwa nini venye alikam kuambia haungempatia advice umwambie this is wrong?
Do you know I tried? Yes. Nilijaribu kuoppose na yeye nikaenda ile side ingine. Sasa ikakaa ni kama aniekaeki, unaona ile mtu akubembelezi ni ile we saa kaa uko hivyo kaa hivyo, unaona? Sasa unaona bado nikafia kumlose. Nikasema sawa basi, then let me join.
Jamaa
mimi bado, lakini mimi mwenyewe najua, unajua kuna wao tulimaliza nao na sasa kwenye wako mimi naweza kuambia wako mbali.
high school, but not high school.
Kuna nilimaliza nao last year na sasa kuna kijana najua tulimaliza naye.
High school ume nini last year? Maliza last year.
Nilimaliza last year. Na mimi sasa naweza kuambia Kuna kijana najua saa hii. Sasa hivi tunaongea. Ako miaka 19 kama mimi. Ako na ID, ako na license, sikatai. Lakini saa hii anakaa Kileleshwa. Lakini sasa lakini anakaa na aliingia na akatoa chenye wanataka na akapata maisha nzuri.
Nini hiyo alitoa? Alitoa nini hiyo? Alitoa nini?
Kani damu alitoa sawa, kani kuregister register sawa, lakini anakaa maisha poa.
So pia nyinyi mnataka
Ni maisha ya do you know the only barrier yenye niko nayo?
mke life poa.
Sitaki kutoa
Nikuulize Steve. Nikuulize rich na life. Unaweza kuchoose gani?
rich na life.
Rich na life unaweza choose gani?
Ni naweza chagua rich. Tunaweza chagua life. Niwe ninaishi kwa street. Hiyo ni life. Pesa.
Yeah. And na wewe between rich and life unaweza choose gani?
Mimi obvious, mi na choose life. Yes. Juu unaona unaweza ishi bado hiyo life upate bahati huko mbele yenye haitakukose, as in haitakukose any harm, as in haitakuharm na haita affect anyone of familia, unaona? Personally naweza choose life. But place sasa nimefika sahi, mie okay, naweza penda sana kusaidiwa. Okay, tusaidiwe aone mbele, as in okay, nitaisemaje? Okay, place, okay, kitu ilikuwa imetufanya tukuwe desperate, hatuna do, tunahitaji place tukae sisi wawili, work bado.
Hamna do, mnahitaji place, mnahitaji work.
Bas sasa unaona hiyo pia mimi ikanifanya niseme, ah, it's okay then, wacha nimjoin, maybe kuna solution huko mbele, unaona?
Yeah. Lakini
But if there is a place yenye naweza pata maybe job na msee nisaidie at least tuishi, hata kama itabidi ni give up everything then I start a new life, no problem. I'm very much ready, naweza toka if nitapata job, maybe as in yet job, place ya kukula every day, kushower, kulala, uko na peace ya kukaa tu poa na uko na amani.
As in kukaa poa na uko na peace. Isha. Yeah.
niwaambie bado hamjaona shida. At the age of 19 na 18 hamjaona shida serious.
Na ndio nilikuwa najaribu kuavoid. Tusione. Hiyo umesema tuoni, hiyo ndio nilikuwa najaribu kuavoid tusione. Sasa ni kuavoid. Umesema bado hatujaona. Sasa hiyo bado hatuja, hiyo ndio sasa hatutaki ku.
Ndio tuna avoid.
Unani understand? Obviously mimi mwenyewe singeingia kana najua tu wasaidiki. Watu wanasaidika. Na sasa juu sasa kuona shida yenyu unasema bado hatujaona shida, inabi?
Sunday kesho lazima niende na wewe kuchurch. Hiyo mapepo zitatoka. Hiyo mapepo itatoa.
Niliombewa.
But on a serious note, his stuff si poa. Si poa kabisa. Rich haikuji hivyo venye unafikiria. You need to struggle, struggle, struggle and again and again ndio upate hiyo. You need a way. That's why ndio maana unaona as a Odava Show tuna struggle hapa bado, unaona hatujafika pale place we need, unaona tuna struggle.
So that's you now. Now that's your good life.
Yes.
Now that's your good life. Now for me, what is my good life? Niambie life yangu poa ni nini? Sina kwa kukaa, si ndio? Sina works. Tell me, hawataki kunisupport? If you want to ask about kani niliambia mapero,
Nikuulize, ulifukuzwa kwenyu?
niulize. Mimi Ni story kubwa lakini
Ah, no, say hawa watu wana watch, ulifukuzwa kweli na wazazi wakakwambia toka hapa Steve, enda tafuta maisha yako?
something of the sort. Something of the sort.
Sorry?
Yeah.
Ulifukuzwa na wazazi? Wa. Mami, mbona hivyo mami? Unafukuza mtoto?
Kwanza ile yenye hata ilikuja ni wenye walijua wakanishikisha polisi.
Yeah.
Wakanishikisha polisi.
Ngoja, Steve hujanipata, nimekuuliza before ujoin Illuminati, ulifukuzwa kweli penye ulikuwa church?
Yeah. Venye nilikuwa church.
Yeah.
Oh, that was the question.
Yeah.
Hapana.
Hukufukuzwa.
Yeah.
Na ni nini basi?
But hawakuwa wananisupport. You know, I slept.
Kukusupport aje? Unalala mzuri kwa hao, una dishi food, unavaa, unataka support gani? Yeah.
Hautaishi kwa mamako.
Okay, mi naweza muexplainia kidogo. Huyu chenye ilimfanya atoke home, kuna hii time alishikishwa na pia mi nikakujiwa. Do you know reason ilikuwa si ati okay, unajua mi ndo mi ushinda na yeye.
Juu ya nini? Ulishikishwa juu ya nini?
Yeye mapero wake walimshikisha kwa polisi ati ndo aende sijui aseme nini, akapigwa akapigwa ndo ati anitoe. So mi nilikujiwa hadi home, tulipigwa naye by the way, tukakaa kwa cell, unaelewa? Unakaa kwa cell juu ya religion yako. Ni wapi umeisikia kitu kaa hiyo? But sasa mimi hiyo ndo ilifanya niseme hata sasa kuende aje, wacha kaa tunapigwa risasi tupigwe na ye, tunapigwa na yeye, si ndio?
You what
Eh, hivyo ndo kulienda.
Alafu unajua hakuna law yoyote, hakuna aha.
Ngoja, kushikwa kwa sababu ulikuwa Illuminati.
Na hakuna point imesema nishikwe juu mtu ni Illuminati. Kama ningeforce mtu aingie, that's another story. But now that is my belief. It is a free country. You believe what you want. Mimi nikitaka kuamini nitakuwa naomba hii table, hivyo ndio mimi nitaamini. Nikitaka kuamini hakuna Mungu, hivyo ndio nitaamini. As long as sija force mtu. Yeah.
Wow.
Na bado ukumbuke kani kutoka hawezi enda kama uko na deni yao.
Yeah. But ngoja, hawezi nda?
Hawezi toka kama uko na deni yao. That is always a fact.
Yeah.
That is one very big fact.
So ngoja, so ni sahihi ukiamua I need ni left, wataka utoke, utafanya nini?
That's why people die. Nitatoka na sikatai. But I assure you things will happen.
Yeah. Vitu gani?
Umesikia nyumba zinachomeka miss.
Ah, ngoja, ngoja, hebu tuambie vitu gani zitahappen.
Ah, unajua yes, kutoka hata si ni ukijisikia, but huwezi toka ka uko na deni yao.
Yeah.
Huyu unajua deni yake ni gani huko? Alikuwa like wataona ako na 15,000 za ile side.
Uko na 15,000 zao.
Juu nilikataa na damu.
Yes. So you have,
So uko na 15,000 zao.
Juu nilikataa na damu. Unajua nilikataa kutoa damu. So I had to pay a fine. Nilikataa kusacrifice my young brother. So I had to pay a fine. A fine of which nisipolipa wanamchukua. That is assured. Hiyo ndio unasikianga accidents, unasikia nyumba zinachomeka mysteriously, mtu anakufia ndani, kama ile kesi yenye ilikuwa ya Nakuru nyumba kuchomeka.
but
Hawatakuja sai, but they will.
Sasa hiyo ilikuwa Illuminati pia ya Nakuru ni kuchomeka nyumba.
kutoka sio shida,
Sawa.
but sasa you have to note, kutoka sio shida, but hauwezi toka ka uko na deni yao, otherwise utalose watu wengi sana wa familia juu.
So wewe Ann, hauna nini yao? Deni.
Personally sina deni.
Hauna deni. Steve ndo kuna deni ya 15,000.
Eh, yes.
So ukitoa 15,000 uta left hiyo
Yeah.
Yes.
religion.
It is a free society in which you can enter anytime, leave at any time, but not under their cost.
Yeah.
Yes.
Unaweza ingia ukitaka na utoke ukitaka.
So hiyo ngoja, hiyo do gani inaenda wapi after uchatoa?
Kwa organization.
Inaenda kwa organization ku fine ya jumisi kutoa damu. I refused to register with blood. Una understand?
So ndio nitoke, hawakatai nitoke. Unaona? Kuingia na kutoka, among the rules, kuingia na kutoka ni free. But siwezi toka na deni yao.
Lakini mwambie, nyinyi ni kama ndugu zangu, right? Na naweza waambia mko at the wrong decision. Mko at the wrong decision. Yes, and Odava Show itawa help pali itaweza, but mko at the wrong decision. Why? Wewe umeondoka high school juzi, last year. Yeah, si ndio? Wewe umeondoka pia last year, right? Same. So kama hapa useme umeona shida, haujaona shida my friend. Hapa kwa hao watu wote, kwa watu wameona shida kuliko hiyo shida umeona, but wanavumilia. Unajua life is about nini? Ni plan. Unaniget? Life ni plan. Venye umeichora ndio utaipata. Unaona Steve? So kama uko na decision za kutoka, mimi na timu yangu ya Odava Show na ule msana watch, kama uko na decision ya kutoka, mimi nataka uleft. Sawa? Yeah, nataka uleft. Kitu kingine ni niliongea na Pastor Wambua, ni mentor wangu bado, right? Na tuliongea naye Sunday tutaenda church. Mnasikia? Sunday tutaenda church. Hizo shetani ziko ndani zenyu zitambo zitatoka. Mwache hapa kuniambia. Right? Si ndio? Alafu hakona job, hakona any job manze, wapateni job. Cause mimi najua, anajua ni shida inatuma aza vijana wengi waingie kwa stuff kama hizi, si ndio? So ule mse ako na job na anataka hawa help up hawa ndugu zangu, wapateni job tafadhali. Kitu kingine nikimalizia kwa cause ya time, yeah? Iko mse mmoja ananiambia nikuulize kama mlisign.
Kwangu mimi nilisign.
Ulisign?
Yeah.
Ana wewe?
Bado.
Haukusign.
Hakusign, lakini alikuwa sign.
So an wewe, so an wewe unaweza amua hata sasa hii unaweza left, si ndio?
Eh.
Wewe Steve, wewe ndo lazima ulipe deni.
Mimi lazima kwanza nimalizane nao.
Ulipe deni.
Eh, lazima.
Sasa because ya time, I think people and our host tena hawa wase juu hii story ni refu, and our host tena, ndio? Na wase tumefika mwisho, sijui niseme nini ingine, tumefika mwisho tu. Na ule mwenye baze Emi Herodanga, Mimi Coach founder Kenya, manze thanks, ulini invite nikamnao kwa ofisi yako Monday, nitakuja now. Na Pastor Wambua pia ameni invite this Sunday kwa church yake, nitakam nao so that tuone venye tutawasaidia, right? Yeah, asanteni sana kwa Coach Show. Till next week, same time, same place. Goodbye. God bless you.